Mambo vipi?
Safi kaka, vipi hali?
Fresh.
Fresh kabisa.
Bwana, mbona tabasamu?
Amna, mimi ni mtu wa mpira. Huwa nafurahi sana kuona burudani kama hivi. Nimetoa kiingilio changu na kuja kupata burudani safi kabisa ya jioni hii kuangalia dabi ya Dar es Salaam. Matokeo ni Yanga 3, Azam wanatoka na goli 2. Mwisho wa siku Yanga anaongeza alama 3 katika game ya leo.
Hii inaashiria ni kwamba burudani uipati kwa timu yako ya Simba?
Hapana, yani mimi nasemea kwamba football ndo burudani yangu, ndo starehe yangu. Kwa hiyo hakuna hata siku moja mimi na wewe tukakosa kuonana katika dimba ile Benjamin Mkapa. Every day, kila siku tunapokutana hapa tunakuja kuangalia burudani, mwisho wa siku tunafanya interview kuwalisha na wale ambao hawajapata bahati ya kuja katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa.
Unadhani morali ya Yanga inatokana na nini hususan katika mechi kubwa kama Azam FC?
Of course Yanga kama alivyokiri kocha wa Azam kwamba Yanga ni taasisi kubwa. Unapocheza na Yanga basi umecheza na watu wengi sana, achia ndani ya uwanja, kuna watu nyuma ya ile timu wanaenda kuisupport. Kwa hiyo unapocheza na timu kama Yanga ambayo ina mashabiki, ina wakeleketwa, sijui na nini, kwa hiyo ni kama dude fulani kubwa hivi unalokuja kupambana nalo. Kwa hiyo unapambana na watu ambao wewe huwaoni. Unaweza ukasema unacheza na watu 11, lakini angalia kuna watu zaidi na zaidi, kama yeye kocha mwenyewe alivyokiri kwamba unapocheza na Yanga unacheza na taasisi kubwa. Kwa hiyo ni lazima kwanza hilo alitambue. Yanga ni timu kubwa, Yanga ina mashabiki wengi, Yanga ni klabu kubwa ambayo nje ya uwanja pia ina watu ambao wanaisupport Yanga.
Aziz Ki ameendelea kuonesha utofauti wake wa msimu uliopita. Pengine nini hasa kinachangia? Maana wengi wao walionekana kulia sana baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka.
Of course mimi kabla sija kujibu swali lako kwa siku ya leo, na uomba management ya Yanga kwa nidhamu kubwa, na waomba wampe ustaa, hata ikiwezekana wampe kitambaa, kwa sababu ni jinsi gani unaangalia sifa ya mchezaji kupewa captain ni kujituma uwanjani kwa jasho na damu. Anaipambania Yanga, kila mtu leo ameona kwamba of the match leo alikuwa ni Aziz Ki. Ni kwa jinsi gani mwaka jana kuna watu wengi walimsema kwamba yupo chini ya kiwango, alikaa chumbani na kujifungia na kujiuliza maswali mengi sana. Mimi nilisababisha Watanzania asilimia kubwa hawakulala usiku kwa sababu ya kusubiri signing yangu mimi. Ni kwa nini nacheza chini ya kiwango? Nimechukuliwa kwa hela kubwa, nalipwa mshahara mkubwa. Tanzania ni mchezaji wa kwanza ambaye analipwa mshahara mkubwa. Kwa nini? Ina maana Lum alipokwenda kujiuliza maswali yake mengi, sasa hivi kila mtu anajua majibu yake. Kwa hiyo mimi kwanza nawapongeza sana uongozi wa Yanga kwa kuweza kuishi na wachezaji vizuri. Angalia jinsi gani ambavyo wachezaji wanajituma, wana pressing kubwa sana kwa timu ambayo inacheza slow, inacheza chini, wasingeweza kurudisha hizi goli. Kufungwa na kusomoa na kuongeza, ni timu ambayo inacheza vizuri na pia ina muunganiko mzuri. Angalia utatu uliokuwepo pale Aziz Ki, Singeli na Pacome. Unaona ni jinsi gani wachezaji walivyokuwa pamoja na jinsi gani wanavyoelewana. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naongea kile kitu ambacho nimekiona. Sasa kuna mtu anaweza akafika kwamba mimi naongelea ushabiki wa Simba na Yanga. Mimi naongelea mpira. Siongelei timu kwamba nakuja hapa kuizodoa Yanga, hapana. Umeniuliza swali, nimetoka uwanjani, niongelee kile nilichokiona uwanjani. Kuwapa watu ambao hawakuweza kufika uwanjani siku ya leo. Kwa hiyo mimi naamini Yanga leo imecheza mpira mzuri mzuri mzuri. Na ni kwa nini niseme kwamba Gamondi kweli anatoka Amerika ya Kusini. Yep.
Shukrani sana.
Asante brother.